Since I'm opening my mouth for the first time, let me recognize in a very special way our host this morning, our very sister, President Dr.
Kwa sababu nafungua kinywa changu kwa mara ya kwanza, nataka nimtambue mwenyeji wetu, dada yetu Mheshimiwa Dr.
Samia Suluhu Hassan, and all my distinguished sisters sitting here.
Samia Suluhu Hassan na waheshimiwa dada zangu walioketi hapa.
In 1992, I attended a meeting organized by Graça Machel in Mozambique.
Mwaka 1992 nilihudhuria mkutano ulioandaliwa na Graça Machel kule Msumbiji, na kitu kimoja ambacho nilijifunza ambacho nimekuwa nacho maisha yangu yote, alisema
And one lesson that I learned there that I've kept all my life was she said, you must never be modest, because by saying what you are, you are inspiring a younger person.
usiridhike, usiridhike.
So let me just say what she omitted in my introduction.
Nataka niseme kila ambacho hakukitaja kwenye utambulisho wangu.
I was first member of parliament.
Kwa hiyo nilikuwa mbunge wa kwanza,
In case young leaders there, they want to become members of parliament. I've been a member of parliament.
nilikuwa mbunge, nilikuwa waziri wa wanawake, watoto, huduma za jamii na ustawi wa jamii, na nilikuwa waziri wa mambo ya nje, na nilikuwa makamu wa rais na rais wa Malawi.
I was Minister of Women, Children, Community Services and Social Protection. Then I served as my country's foreign minister, and then vice president and president of the country. So of all those positions, the one that I enjoy most is that of foreign minister.
Kwa hiyo katika nafasi zote hizo, ile ambayo nimeifurahia ni ile ya waziri wa mambo ya nje.
So when it is left out, I must say it.
Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuitaja hii.
Distinguished ladies and gentlemen, thank you very much for the introduction and for the question.
Mabibi na mabwana, nashukuru sana kwa utangulizi wenu na kwa swali mlioniuliza.
I think for me, what is most important for us to get out of this meeting, distinguished ladies and gentlemen, is the support that we can provide to young leaders.
Nadhani kwangu mimi kitu cha muhimu kwa ajili yetu ili tuweze katika mkutano huu ni mchango ambao tunaweza kutoa kwa viongozi vijana.
Those of us who have claimed that we are offering our shoulders, as my sister President of Ethiopia has said, must be seen to be doing it, be taking action.
Sisi ambao tumetaka kutoa mabega yetu, kama Rais wa Ethiopia amesema kwamba watoto wakae juu ya mabega, lazima tuonyeshe kwamba tunalifanya hiyo, tuchukue hatua.
And our younger leaders must be prepared to work with us and to take that support.
Na viongozi vijana lazima wawe tayari kufanya kazi pamoja, kufanya kazi nasi na kukubali usaidizi wetu.
And I want to demonstrate, so my presentation, my response will just be in examples of what has happened on the way.
Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba natoa mfano tu ya kile ambacho nimekipitia.
One, it was in 2011, because the president of Ethiopia did not want to say it is something that sometimes makes us very emotional.
Rais wa Ethiopia hakusema hapa, ulifanya kitu ambacho kinatufurahisha sana.
I was serving, and I'm talking about supporting younger women, mentoring others.
Nazungumza namna ya kuwasaidia wanawake vijana kufanya uwanagenzi kwa wengine.
As far as I'm concerned, the president of Ethiopia is a sister to me.
Kama nilivyosema mimi, rais wa Ethiopia ni dada yangu.
Yesterday I just saw her and I didn't know what to say to her. I just said, I love you.
Nilipomuona sikusema lolote, nikasema nakupenda tu, kwa sababu alilolifanya huko nyuma kwa ajili yangu.
Because what she has done in the past for me. What was left out in the introduction, I think, is the fact that she was regional director at UNDP, serving at Girigiri in Nairobi.
Na kitu ambacho hamkitaja hapo ni kwamba ni mkurugenzi wa ukanda wa UNDP, alikuwa kule Nairobi,
And I was going through a lot of challenges in Malawi.
na nilikuwa nikipitia changamoto mbalimbali kule Malawi.
I was elected as along my president as vice president.
Nilichaguliwa kama makamu wa rais, lakini wakati nikiendelea nilikuwa nikifahamika zaidi, lakini haikuwa salama.
But along the way, I think I was becoming too popular, and sometimes it is unsafe for you to become too popular in your country.
Unajua, kukubalika sana na wananchi ilikuwa ni ngumu.
And so my president, who had promised Malawians that he would groom me to take over from him, changed his mind.
Kwa hiyo rais ambaye alisema angenisaidia ili baadaye nije kumrithi, akabadilisha mwelekeo na akaniambia kwamba unaweza kuwa makamu wa rais
So he told me, you can remain vice president if you endorse my younger brother. And well, I said, well, that was not part of the discussion, so therefore I'm not doing it.
kama utampitisha kaka yangu. Nikasema kwamba hiyo sio sehemu ya majadiliano, kwa hiyo sitafanya hivyo.
And so therefore I started facing challenges. One of the problems that I faced is that then people in Malawi also started to agitate for change and demonstrate on the road because of the economic challenges they faced.
Kwa hiyo nikaanza kukabiliana na changamoto, na mojawapo watu wakawa wanataka mabadiliko na wakawa wanafanya maandamano kwa sababu ya changamoto hizo, na wakati huo nilikuwa nimeweka pembeni.
In the meantime, I'm being sidelined. So it was happening side by side.
Kwa hiyo
There were demonstrations on the road, 21 people died.
kulikuwa na maandamano barabarani na watu 21 walikufa, na watu wakaanza kupata wasiwasi kuhusu mimi.
And the whole country now started worrying about me. There was an assassination attempt. The truck went and hit my car, my official car, where I was supposed to sit.
Kukawa wakataka kuniua.
Instead, my security had changed me to another car.
Kuna lori liligonga gari yangu upande ambao nilikuwa nimeketi, lakini kwa bahati nzuri wanausalama wangu waliniweka pembeni.
So I didn't, that's why I'm sitting here, I didn't drive. But everybody knew that it was going to happen.
Lakini kila mmoja alifahamu kwamba hilo lilikuwa likitokea, na rais alikuwa amesema kwamba
The president had made a statement at an event. I will meet Joyce Banda because she's sympathizing with those demonstrators. I will smoke her out and flash her out.
alisema nikikutana na Joyce Banda nitammaliza.
So people understood that phrase and what it meant.
Kwa hiyo watu wakaelewa.
So a report went to the Secretary General of the UN.
Kwa hiyo taarifa ikaenda kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na katibu mmoja wa Mataifa
And the Secretary General of the UN delegated Madam Sare, President of Ethiopia, to travel to Malawi to save the life of this vice president.
akamwambia rais wa Ethiopia akaja Malawi ili kuweza kusaidia kuokoa maisha yangu mimi nilikuwa makamu wa rais.
So she traveled to Malawi. At that time, I couldn't even leave my house.
Kwa hiyo akasafiri kuja mpaka Malawi, na wakati ule nilikuwa siwezi kutoka hata ndani.
So she came and arrived in Lilongwe.
Kwa hiyo akaja akafika Lilongwe,
She instructed the resident coordinator of UNDP in Malawi to organize UN cars come and take me because I was refusing to leave to go to her meeting so that she could hear what are the challenges.
akaagiza mratibu mratibu wa UNDP kuleta magari ya Umoja wa Mataifa kuja kunichukua. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kwenda kwenye mkutano wake kwa sababu alitaka anisikie changamoto zangu.
I traveled with a UN car at the back, a UN car in front, in order to find myself at this meeting.
Kwa hiyo nikasafiri kwenye gari la Umoja wa Mataifa ili nifike kwenye mkutano huo, na
And I want her to know, and I want to register this publicly. The reason why I'm still alive is because the whole week, everybody said the director of UNDP was in this country, don't touch her.
nitaka afahamu na nataka nijue kwamba niko kwa sababu baada ya hapo walisema kwamba mkurugenzi wa UNDP amekuja kwenye nchi yetu, msije kumgusa Joyce Banda.
That's why I'm still here. I'm talking about giving support to younger women, giving support to somebody else.
Kwa hiyo hii ninavyozungumza kwamba kusaidia wanawake viongozi inasaidia.
We must be genuine in the support that we provide one another.
Kwa hiyo ni lazima tusaidie kwa uwazi zaidi tunavyosaidiana miongoni mwetu.
Number two, she talked about business for women.
Swala la pili, alizungumza kuhusu biashara kwa ajili ya wanawake.
Those who know me, that's what I've done in my life.
Wananifahamu mimi, wanajua kile ambacho nimekifanya.
I started there, and so I am a strong believer that economic empowerment is key to social and political empowerment.
Nilianza biashara kule. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uwezeshaji kiuchumi ni swala la msingi kwa ajili ya uwezeshaji wa kisiasa na kijamii.
And so if two things don't happen, then women are going to lag behind.
Kwa hiyo kama mambo mawili hayawezi kutokea, wanawake watakuwa nyuma.
Those that missed out on education, because there are so many in Tanzania, in Malawi, in the whole Africa, who didn't access education because when the resources were low, families sent their sons and their daughters stayed behind.
Kwa hiyo kuna swala la elimu kwanza, kwa sababu kuna wengi hapa Tanzania, Malawi na kote Afrika, watu ambao hawakupata kabisa elimu, kwa sababu wakati rasilimali zilipokuwa chache, rasilimali zilikuwa zimeelekezwa kwa wanaume.
Therefore, the only opportunity they have now is economic empowerment, is business.
Kwa hiyo fursa ambayo wanayo sasa ni fursa ya uchumi, biashara.
And now, therefore, we are obliged as leaders to make sure that we are creating those opportunities for our women in our countries.
Kwa hiyo sisi kama viongozi tunataka kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa kwa ajili ya wanawake katika nchi zetu.
The second is education.
Na swali la pili ni elimu.
And every single day, we must provide education to our daughters.
Na kila siku lazima tutoe education kwa ajili ya mabinti zetu.
I want to recognize in a very special Elizabeth Chatuwa, who is a young leader from Malawi.
Nataka kumtambua Elizabeth kama yuko hapa kutoka Malawi, yuko pale.
I don't know if she's here. Yeah, she has decided she's going to spend all her resources educating girls.
Yeye ameamua kusema kwamba atatumia rasilimali zake zote kuelimisha wasichana.
But she's just a banker. So on her small salary, she can just manage so much.
Kwa hiyo yeye anafanya kazi benki, lakini amefanya kazi kubwa sana, na hapo nazungumzia kuhusu kushirikiana na kusaidiana.
And I'm talking about working together and supporting one another. So when she is overloaded, she offloads those to Joyce Banda.
Kwa hiyo wakati mwingine akichoka anakuja kwangu.
So the other day she called me.
Kuna siku alinipigia simu akasema, mama, niliahidi kuwalipia ada wasichana sita na siwezi, na nikamwambia basi walete, tukawapeleka shule kuanzia form 2 mpaka form 4.
She says, "Mom, I promised to pay school fees for 8 girls. I can't do it. Can you support me?" And I said, "Bring them." We sent them to school from Form 2 to Form 4. This past week, one of them, a blind girl, and the blind girl has passed with distinction and is going to university to study engineering.
Na wiki iliyopita mwanamke ambaye haoni amefaulu vizuri sana, na sasa ataenda chuo kikuu kujifunza uhandisi.
Yesterday, she's looking at me.
Na jana alikuwa akiniangalia na akawa ananiambia, mama, mmoja wa wasichana ambao tuliwasaidia kumpa elimu anaenda chuo kikuu kwa ajili ya kujifunza uandishi pamoja na kwamba ni kipofu.
I said, she was telling me this yesterday. She said, "Mom, one of those girls that you supported me to educate is going to university to study engineering, and she's blind." Do you hear me, distinguished ladies and gentlemen? We can touch, this theme is about touching one life at a time.
Kwa hiyo tunaweza kuwa, kauli mbiu yetu ni kugusa maisha ya watu.
This blind girl will go to university and will never forget the support Elizabeth has given her.
Kwa hiyo huyu msichana kipofu hata sahau usaidizi aliopata kutoka kwa Elizabeth.
She will become in turn a leader in Malawi.
Kwa hiyo atakuwa akipanda ngazi ya uongozi kule Malawi.
As for Joyce Banda Foundation, we must talk about what we are doing.
Kwenye taasisi ya Joyce Banda tunafanya kazi kuhusu yale ambayo tunayafanya.
I said last night, we shall come here this year and say what we have done for other women, to empower younger women.
Kwa hiyo nikasema kwamba mwaka huu tutakuja na kusema yale ambayo tumeyafanya kwa ajili ya wanawake.
And next year, the younger women must come back here and tell us what they did when they went back home.
Na mwaka ujao lazima wanawake waje waseme nini walifanya walipoenda kwenye nchi zao.
So in Malawi, I have mobilized, the Joyce Banda Foundation has mobilized 750,000 women right now.
Kwa hiyo Malawi
They are looking at four sectors.
taasisi ya Joyce Banda imesaidia wanawake wengi, na wanataka kila mwanamke apande miti 10 na itakuwa miti milioni 7.
One is to plant each one 10 trees, which is 7 million trees. And they have decided they are going to be advocates for themselves, to raise their voices, to fight against gender-based violence and all the injustices that surround us women.
Na tunataka hao hao wawe mabalozi dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia.
And number three, they are going to train themselves into business skills, but more importantly, skills that will enable them to add value to their products.
Na nambari 3, wataendelea kupata ujuzi wa biashara, na muhimu zaidi kupata ujuzi ambao utasaidia kuongeza thamani ya mazao yao.
And finally, microfinance and digital opportunity for themselves.
Na mwisho kabisa kuna upatikanaji wa mikopo midogo.
I was showing a clip yesterday to women where a woman gets a phone, a handphone for the first time, and is dancing because it is something she never expected in her life.
Nilikuwa nikizungumza na wanawake jana kwamba mwanamke anaweza kupata tu simu kwa mara ya kwanza, na unakuta mwanamke anacheza kwa sababu hakutegemea kuipata hiyo.
These women have decided they are not going to sit back and wait for handouts.
Na wanawake hao wameamua kwamba hawatakaa kimya na kusubiri kusaidiwa.
They have decided to change their situation. It is therefore incumbent upon those of us who are leaders to create those opportunities for them.
Wanasema wao wenyewe watakuwa tayari kubadilisha mazingira yao, na wanataka kutengeneza fursa kwa ajili yao.
And I just was listening to the UNDP res rep here and how he is prepared to support the ARU in Malawi, because that's the only way we can When you, our partners, come and help us to empower ourselves.
Na nilikuwa nikimsikiliza mwakilishi wa UNDP namna ambavyo yuko tayari kusaidia Taasisi kule Malawi, kwa sababu ndio njia pekee tunaweza kufanya, kwa sababu tunavyopata washirika wanaokuja kutusaidia, na kwamba wakati mwingine nasikitishwa wakati mashirika ya kimataifa na yanadhani kwamba watafanya kazi wenyewe na kubadilisha hali yetu badala ya kutuhusisha ili tufanye kazi pamoja ili tuweze kueleza masuala yetu na changamoto zetu ili tuweze kusaidiana kuzitatua.
What am I saying? I get saddened when international organizations come to Africa and think we have no brain and decide they are going to do it alone and change our situation instead of engaging us to work together with us so that we can articulate our issues better. Distinguished ladies and gentlemen, I wanted also to support, to recognize two women, and that is Dr.
Kwa hiyo nilipenda pia kutambua wanawake wawili hapa, Thelma Wori, Dr.
Thelma Wori and my Linda Diop.
Thelma Wori na Diop.
In March this year, they traveled to Malawi.
Mwezi Machi mwaka huu walikuja Malawi na wanafanya kazi na taasisi ya Morocco, shirika ya Morocco ambao wako hapa pia.
They are working with the support of the Moroccan private sector. And then was it Morocco, also Linda. Yes, the Moroccan organization that is here. Thank you very much for your support. May God bless you.
Tunawashukuru sana kwa sababu ya msaada wenu.
Dr. Thelma Wori and Madam Diop traveled to Malawi.
Mungu awabariki. Thelma Wori na Diop walikuja Malawi, wanasaidia wanawake ambao wapo kwenye kilimo, ambao
They are helping to support women who are in agriculture, who are growing pigeon peas. In 2 weeks ago, she came back. What I am saying is that Nkosazana Zuma came into African Union and left crying about the whole, saying, let us send the whole to the museum, for goodness sake.
wanalima njegere. Na ambacho nakisema hapa niko Zuma, Nkosazana Zuma alikuja Umoja wa Afrika na akaacha watu wote wanalia, na akasema kwamba ni wanawake wanateseka.
Our women are suffering, so we are saying to the Moroccan government and the private sector and our partners, can you please provide, help us mechanize, help us to go into commercial agriculture.
Kwa hiyo tunaomba serikali ya Morocco na sekta binafsi, tafadhali tusaidieni ili tuende kusaidia biashara na kilimo kwa ajili ya wanawake wetu.
I am an off-taker of 5,000 women who are growing chilies, and my sisters, when they came, they went to inspect their gardens.
Tunawasaidia watu 5,000 ambao wapo kwenye kilimo na tunaendelea kupitia, tunakagua shughuli zao za kilimo, lakini wanatumia vifaa ambavyo ni duni, lakini bado wanajitahidi sana.
But they are still with the primitive tools. They can only do so much. Can our partners be serious and be genuine? Come and support us to help these farmers mechanize and commercialize and make sure that they go into export and value addition.
Tunaomba washirika wetu waje wasaidie wakulima wetu wanawake ili wafanye kilimo cha biashara na kuongeza thamani, lakini pia kupata masoko.
I wanted also, in a very special way, to recognize Dr.
Lakini pia kwa namna ya pekee nitaka nimtambue Dr.
Asfa, who is sitting here.
Asa ambaye ameketi hapa.
It was just last year when we traveled to Malawi and we went discussed business with Malawian women.
Mwaka uliopita alikuja Malawi,
But what we have embarked on, I donated land to COMESA Women in Business for them to build a headquarters in Malawi.
tukajadiliana kuhusu biashara pamoja na wanawake wa Malawi, lakini ambalo tumefanya ni kwamba nilitoa ardhi kwa ajili ya kujenga makao makuu kwa ajili ya shirika la biashara kwa wanawake Malawi, na tukaenda tukawakabidhi ardhi pamoja.
And so what we went and handed over the land together. What we are hoping the international community will do is to help us build that headquarters.
Tunatumaini kwamba jumuiya ya mataifa ya kimataifa itaendelea, itatusaidia kutekeleza hilo, kwa sababu tutafanikiwa kama wanawake wamewezeshwa kiuchumi, maana
The message I would like to give is that we are only going to be successful if our women are economically empowered. It is the route for most of them to educate their children, to provide better health for their families, to provide better nutrition, but also to make sure girls are educated.
hiyo itawasaidia kutoa elimu na afya kwa ajili ya familia zao, lakini kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata elimu.
But we can grow as ourselves and strengthen our businesses if we are buying from one another.
Kwa hiyo tunaweza kuimarisha biashara zetu kama tunanunua bidhaa kutoka kwa wenzetu.
Madam President said, we must empower each other.
Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais hapa ni kwamba lazima tusaidiane, lazima tutumie fursa za soko ndani ya bara letu, na hii itaonyesha kwamba tunapendana na tunasaidiana
We must take advantage of cross-border trade and the regional market that exists. That we can do if we are genuinely loving one another and supporting one another and buying from one another and raising our voices together.
na tunakuza watoto wetu pamoja.
Finally, I would like to ask all of us who are in leadership, who get in leadership, who have been in leadership, to realize that our young women are going to continue to die in the Middle East.
Na mwisho, ningependa kuwaomba ninyi ambao mko kwenye uongozi, ambao mmekuwa kwenye uongozi, kutambua kwamba wanawake vijana wataendelea kufa kule Afrika ya
Our young men are going to continue to die in the Mediterranean.
watakufa kule Mediterranean,
Our young men and women are going to continue to face xenophobia all over.
Mashariki ya Kati, wataendelea kutengwa huko Ulaya, kwa sababu sisi kama viongozi katika nchi zetu hatutengenezi fursa kwa ajili ya wanawake vijana.
Why? Because we as leaders in our countries are not creating opportunities for our young men and women. It is incumbent upon us. It's beautiful music to listen to President Samia when she talks about how they are going to support young men and women.
Kwa hiyo ni wajibu wetu. Ilifurahisha sana kumsikiliza Mheshimiwa Samia alivyozungumza kuhusu namna watakavyosaidia wanawake na vijana.
So apart from business, did you see the women that she introduced here?
Kwa hiyo mbali na biashara, mmeona wanawake wengi ambao wapo kwenye uongozi hapa.
Particularly the women in the young, energetic women. Let us provide opportunity to our young women.
Tutoe fursa kwa ajili ya wanawake hawa, kwa sababu ni nafasi yao, ni wakati wao.
It is their time. We are done. Can we take it? We are done. Joyce Banda is done. All we can give now is support.
Kwa sababu mimi Joyce Banda wakati wangu umekwisha.
And so, finish is to demonstrate what good leadership can do.
Kwa hiyo ni vizuri tuwaweke wengine. Kwa hiyo hii inaonyesha namna ambavyo uongozi madhubuti unaweza kufanya.
President of Ethiopia last night said, I am amazed and I'm impressed at all these young women standing up here introducing themselves, women occupying positions of leadership.
Rais wa Ethiopia alisema kwamba ameshangaa kuona kwamba viongozi wengi wako hapa ni viongozi ambao wana nafasi kubwa za uongozi.
But do you know what? It is a good leader who does that.
Kwa hiyo hii ni kiongozi mzuri anaweza kufanya hivyo.
So therefore, I would like to end my speech by saying, I was on the plane coming here to Tanzania, and an Asian gentleman moved from his Sit and came and he was saying, "Where are you going?"
Kwa hiyo nataka nihitimishe hotuba yangu kwamba mimi wakati niko kwenye ndege nikija hapa Tanzania,
I said, "I'm going to Tanzania.
Kuna mtu akaniuliza unaenda wapi?
I'm going to attend a meeting."
Akasema naenda Tanzania.
"What meeting?" I said, "African Women Leaders Network."
Nikasema mkutano gani?
She said, "By the way, do you know President Samia personally?"
Akasema mkutano gani? Nikasema mtandao wa Afrika. Akauliza unamfahamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wewe mwenyewe, wewe binafsi?
And as an African woman, I've been trained that when somebody asks you that, you don't say, "Yes, yes, yes, she's my sister."
Na nikasema
Then you won't hear the best. So I said, "Well, I'm working on getting to know her.
nikasema siwezi kujibu haraka haraka.
I hope that one day I'll meet her.
Nikasema kwamba nasubiri kwenda kukutana naye.
What is it?" She says, "You know what? She's a star performer." This is a star performer.
Na anasema kwamba ni mtendaji nyota, ni mtendaji nyota, ni kiongozi nyota.
Thank you.
Those hands are not enough. Can I get more?
Asante. Tafadhali tumpigie makofi, tumpigie makofi Dr. Joyce Banda.